Walimwengu kwa ujumla, jina langu ni Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula, ni askofu wa makanisa ya Moravian ya Uamsho Tanzania na Afrika Mashariki. Na kwa hapa nipo kwa ajili ya jambo moja au mawili, kushiriki katika mkutano huu wa ufunguzi ambao ni press na angalizo moja kwa taifa ili tuendelee. Awali ya yote, tarehe 6 Juni 2023, baada ya kusikia minong'ono kuhusu mkataba ambao ulisadikika kuwa una miaka 100, mimi nilichukua jukumu la kutoa sauti, kuweka hadharani kwamba serikali ijibu tuhuma hizi ambazo inatuhumiwa kwamba imeingia kwenye mkataba wa miaka 100, kwa sababu hapo ilikuwa ni manong'ono tu. Baada ya kuandika, ilivyosambaa masaa machache baadaye, mikataba hii ikaanza kuvuja kwenye mitandao ya kijamii, nakala za mikataba. Na baadaye bunge likatoa taarifa kwamba watu wajadili. Sasa ilikuwa ndani ya masaa 24. Kwa ndio ukawa sasa mjadala ukapamba moto, wakaanza kuongea watu mbalimbali, lakini pia Dr. Slaa akaongea kwenye ile press na watu wengine. Baada ya hapo, baada ya Dr. Slaa kuongea na watu wengine, ndipo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akatoa kauli ya kumuonya Dr. Slaa na watu wengine, na mimi nikatoa kauli pale kutahadharisha hayo mambo. Baadaye watu wameendelea kuongea, lakini pia baadaye pia Dr. Nshala akatishiwa maisha. Akatishiwa maisha, na niliongea naye nikakemea hilo jambo. Mheshimiwa Mwabukusi pia alitishiwa maisha pia na yeye mwenyewe na watu wengine wengi ambao si lazima kuwataja. Lakini baadaye pia that was very serious. Ahokile Mwaitenda ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema, kidogo abducted, kidogo atekwe hapo Mwenge hapo. Kwa hiyo hali sasa ikawa ipo katika mazingira namna hiyo. Na jana wakati tunajiandaa kuja hapa, nililetewa nakala ya barua ya jeshi la polisi likimtaka Dr. Nshala, of course alipoti saa 9 asubuhi, lakini alipoti jeshi la polisi kwa mahojiano. Lakini maudhui ya mahojiano yale ni kwamba jeshi la polisi linataka kumhoji kulingana na maudhui ya maoni yake aliyotoa tarehe 3 mwezi Juni. Sasa hiyo likanishangaza kwa sababu yeye alitoa maoni, lakini pia akalalamika kwamba ametishiwa maisha. Tulitarajia jeshi la polisi wangemuita kwa ajili ya kufuatilia yale malalamiko yake, lakini wanamuita kwa ajili ya kumhoji kwa ajili ya maoni yake. Na kwa wanaojua, jeshi la polisi halina mamlaka ya kumhoji mtu anayetoa maoni yake, ila mamlaka yao ilikuwa ni kufuatilia wale ambao wametishiwa maisha. Sasa katika hali hii inapokuwa inaendelea, ndipo sisi kama askofu tunaona tutoe kauli, na mahali hapa ndo mahali pake ili Watanzania wajue. Jambo la kwanza, uhuru wa kutoa maoni ni wa kila Mtanzania na umelindwa na katiba. Na kwa sababu hiyo hakuna mwanadamu yoyote, hakuna taasisi yoyote ambayo inaweza kuzuia na hata kumnyamazisha au hata kumuua au kumteka kwa sababu mtu ametoa maoni au ameipinga serikali katika jambo hili. Na kwa sababu vitisho vimetangulia, maonyo yametangulia kwa wanaotoa maoni. Najua hata kuna baadhi ya mawaziri wametoka hadharani kwamba hatutavumilia mambo kama haya.
Sasa sisi kama askofu tunatoa tahadhari kwamba Mtanzania yeyote, awe Dr. Slaa, awe Mwabukusi, awe Dr. Nshala, Mtanzania yeyote ambaye anatoa maoni au ananung'unika kuhusu mkataba au kwa jambo lolote katika muktadha huo, kama akidhulika, kama akitekwa, kama akiuawa, iwe kwa ajali, iwe kwa sumu, iwe kwa kupigwa risasi, iwe kwa kusingiziwa na ujambazi na vitu vyovyote vile, maisha yake yakikatika, watawajibika watu wafuatao kwa Watanzania. Watawajibika viongozi waliotoa vitisho hadharani kwa kuwalenga watu au kwa ujumla wao. Itawajibika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu hiyo ni lazima tujue kwamba hili tumeshalisema, na si tu kwamba hawa watu watawajibika kwa Watanzania, lakini unapomwaga damu isiyokuwa na hatia kwa kutumia mamlaka uliopewa na wananchi, ambaye ni Mungu aliyekupa, Mungu atawafedhehesha watu hao. Kwa hiyo basi, aliyetoa wazo, anayepanga mikakati, anayetoa amri, anayetekeleza hiyo amri ya kuwadhuru watu ambao wanaongea, wanalalamika, wananung'unika kuhusu mkataba, watu hao wote watawajibika kwa Tanzania na Mungu atawafedhehesha. Na usiombe Mungu akakufedhehesha katika jambo kama hili. Sisi askofu tunatoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iruhusu watu waongee. Na nadhani katika hili Mheshimiwa Rais Samia, she's on record. Wakati anaapa alitamka baada ya muda mfupi tu baada ya kuapa hotuba zake za mwanzo zile, akasema serikali yetu iko tayari kukosolewa, mtukosoe. Sasa watu wanakosoa na wanatishwa. Mpaka sasa hivi hakuna mamlaka yote ya serikali, mtu yote mwenye mamlaka aliongelea vitisho hivi. Ukimya huu utatafsiriwa kwamba ni consent, ni baraka za watawala, na hatutaki tuende kwa namna hiyo. Na huu ni msimamo wa kanisa la Tanzania, ambaye anasema kwamba sio msimamo wa kanisa la Tanzania. Asubiri askofu yeyote atokee aseme aliyoongea Askofu Mwamakula sio ya kwetu sisi kama maaskofu. Sisi tutampongeza mtu yeyote ambaye atawashughulikia wanaopinga au wanaotoa maoni yao, atokeze hadharani. Na kanisa linaangalia, lakini halipendezwi na mambo haya. Tuna consultation zetu kama viongozi wa dini, kama maaskofu, lakini sio kila mmoja anaweza akasema. Labda Askofu Mwamakula amepata kibali hiki cha kusema. Kwa huu ni ujumbe wa kanisa kwamba tuache kutisha watu, tuache kuteka watu, tuache kunyamazisha watu, tuache kufedhehesha watu wanaotoa maoni yao katika jambo kama hili. Zaburi ya 101, Mfalme Daudi ndio nataka nihitimishe nalo katika hili. Mfalme Daudi alikuwa anataka kuwa mtawala, aliongea mambo haya akasema, ni kama ilani yake ilikuwa manifesto yake kwamba mimi, anasema rehema na hukumu ni haki hizo nitaziimba katika maisha yangu. Wale wote ambao hawatafuata hivyo hawatasogelea katika utawala wangu, hawatakuwa katika nafasi zangu za uteuzi. Kwa sababu hiyo basi, tutoe wito kwa wale wote ambao wanaizunguka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama walishauri vibaya katika mkutano huo, katika muktadha huu wa DP World, wana nafasi ya kurudi, kwa sababu wao ndio walioshauri hili jambo. Na wakati mwingine tunaweza tukamlaumu rais, lakini rais ni taasisi. Mfalme Daudi Hakumlaumu Sauli aliyofanya mabaya, alimlaumu Abna ambaye alikuwa ndio mshauri mkuu wa Sauli. Kwa hiyo tunawanyoshea vidole walioasisi mkataba huu ambao unatiliwa mashaka. Tunawanyoshea vidole walioshauri jambo hili. Ebu wamtapike rais awe huru kusikia sauti za Watanzania, maana yeye ndo anawajibika kwa Watanzania. Wasimdanganye kwamba hili jambo liko poa. Wasimdanganye kwamba hili jambo tutaliweza. Kama kuliweza kwenyewe ni kwa kutisha watu, wasiifikishe nchi mahali ambapo sio pabaya, ambayo ni mahali ambapo ni pabaya. Muda upo wa kurekebisha hili jambo. Muda upo wa kufanya hili jambo. Narudia, wamtapike rais, wamwache awe huru, asikilize maoni ya Watanzania. Tutafika mahali ambapo patakuwa salama. Mungu ibariki Tanzania. Hii sala fupi sana ninaisema hapa. Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kunipa nafasi ya kuongea na Watanzania katika asubuhi ya leo. Kuna jambo linaloendelea hapa ambalo linawagawa Watanzania. Wewe ulitupa nchi hii ya Tanzania na mali zote. Viongozi wanatawala kwa muda. Sasa yeyote ambaye anafanya hila ya kutaka kuua watu, kunyamazisha watu, kuteka watu wanaotoa kinyume maoni, ukamfezeheshe. Yeyote ambaye katika mkataba huu